Wakati hii leo wekundu wa Msimbazi wakienda kuwakabili wanalambalamba Azam FC majira ya saa 1 kamili uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Taarifa zinaeleza kuwa huenda leo wekundu wa Msimbazi wakafanya surprise mara baada ya taarifa ya kwamba Bernard Morrison amerejea kwao nchini Ghana kwa ajili ya mapumziko mafupi katika kipindi hiki cha sikukuu. Wakati huo huo, taarifa zingine zikieleza kuwa Bernard Morrison tayari ameshatua usiku kwa ajili ya kuungana na wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kukiungurumisha leo pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Awali Morrison aliomba ruhusa kwa ajili ya kwenda nyumbani Ghana kwa lengo la kwenda kusherehekea kwa ajili ya mapumziko mafupi ya sikukuu. Lakini hata hivyo, wadau wakaendelea kueleza kwamba kwa nini Morrison ameondoka katika kipindi kama hiki ambacho Simba inatafuta matokeo, lakini wakati huo huo Morrison akiwa ni miongoni mwa wachezaji tegemezi wa Simba ambao wanaweza wakaamua matokeo. Hata hivyo, taarifa zikaeleza kuwa kocha mkuu Pablo Franco alikasirishwa sana na kitendo hicho kwa kuwa mchezaji professional kama Morrison ambaye anafahamu Simba ipo katika wakati wa kutafuta matokeo ili kuwazidi watani wao wa jadi ambao wao wanaongoza ligi kwa sasa, Yanga Africa. Kwa nini anaomba ruhusa katika kipindi kama hiki kwa lengo tu la kwenda kusherehekea sikukuu au mapumziko wakati timu inahitaji ushindi? Hata hivyo, BM3 Bernard Morrison kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ambayo inamuonesha yupo katika ndege. Hii ni ishara ya kwamba tayari ameshaifunga safari ya kurejea hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kuungana na kikosi cha Simba ili kupambana na Azam hii leo. Hata hivyo, mzee wa kuwakera BM3 Bernard Morrison akiwa Ghana aliposti video fupi ya TikTok aina ya Snapchat ambaye akiwa yeye pamoja na mkurugenzi Barbara Gonzalez, kitu ambacho kwenye comment za wadau yalishuka maneno mengi sana pale na wengine wakaanza oho, yameshaanza. Hata hivyo, alikuwa ni sehemu pekee ya kumtakia aliyekuwa kocha wa zamani wa Manchester United Sir Alex Ferguson heri yake ya kuzaliwa, na ndio maana aliposti picha hiyo ikiwa ni ishara hiyo ya kumtakia happy birthday Sir Alex Ferguson. Hata hivyo, ameendelea kuwa na vituko hivyo mbalimbali mara baada ya hivi karibuni kuachia video nyingine, clip fupi zaidi, ambaye alikuwa akipuliza kitoi, kitu ambacho pia kimeendelea kuwachekesha watu na kuwafurahisha kuhusiana na vituko vyake. Lakini hiyo pia ilikuwa ni sehemu ya kuwatakia heri ya mwaka mpya. Basi kama mzee wa kuwakera BM3 Bernard Morrison atakuwa sehemu ya kikosi cha leo, basi itampa urahisi zaidi kocha Pablo Franco, kwani kocha huyo amenukuliwa na Champion Jumamosi akisema anawaheshimu wapinzani wake Azam FC ambao watakutana nao uwanja wa Mkapa leo Januari mosi 2022 katika mchezo wao wa kwanza wa mwaka 2022 katika mchezo huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Huu ni msimu wa kwanza kwa vigogo hawa kukutana msimu wa mwaka 2021-2022 na unapigwa siku ya kwanza ya mwaka 2022. Akizungumza mbele ya waandishi wa habari, Pablo alisema anawatambua vyema Azam FC ni timu yenye wachezaji wazuri wenye uwezo mkubwa na anawaheshimu Azam kwa kuwa ni timu nzuri na wachezaji wake pia ni wazuri. Aliweza kuwafuatilia na kuona walivyocheza katika mchezo wao dhidi ya Ruvu Shooting. Walicheza vizuri na aliona mchezaji wao mmoja ambaye anaitwa Abrus Kangwa ambaye alihusika kwenye mabao mengi. Lakini pia ameomba mashabiki wajitokeze kwa wingi, kutakuwa na burudani pia, hasa ukizingatia ni mwaka mpya 2022, huku akiwatakia heri ya mwaka mpya. Nini kitajiri? Basi Kala TV itakujuza kwa yale yote ambayo yatakuwa yanaendelea pale uwanja wa Mkapa. Basi kuwa nasi karibu. Mimi naitwa Lombano the Complex, Kalachori Fido Dido, mzee wa kupita na zote.